Hubiri Yesu kwa wengine. Peleka hiyo habari njema kwa watu wengine. Mtu aseme amen. Ukigundua mgodi wa dhahabu, unahitaji kushirikisha watu wengine habari njema. Kwamba kwa nini tunateseka? Nimekuta kisima cha maji. Kama kuna jangwa hakuna maji, na wewe umetoboa maji, peleka habari njema kama kuna maji hapa. Tumemkuta Yesu, tumempata Yesu. Pelekeni habari njema kwa majirani. Wakahubiri mitaa hadi mitaa, nyumba hadi nyumba, habari za Yesu Kristo. Peleka habari njema kwa jirani. Peleka habari njema kwa marafiki, kule shuleni, kule ofisini, kule kazini. Peleka habari njema. Peleka habari njema za Yesu kwamba Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anafungua, Yesu analeta amani, Yesu ndiye jibu. Waambie watu kweli, usizunguke maombi marefu yasiye na Yesu hayatasaidia kitu. Waambie watu kweli, waambie Yesu atakusaidia. Mupe Yesu maisha yako, atakusaidia. Kwa nini ni wewe unayestahili kupeleka habari njema za Yesu? Wewe ni shahidi wa Yesu. Sasa mimi ni shahidi wa Yesu. Shahidi ni mtu aliyeshuhudia Yesu alichofanya. Mpigia Bwana Yesu vizuri. Wewe ni shahidi wa Yesu. Wale wenzetu walikuwa mashahidi wa kufa na kufufuka kwake, ndio kila walikuwa wanataka kushuhudia. Na sisi wenyewe ni mashahidi wa wokovu wake. Maana sisi wenyewe na wenyewe tumeokolewa. Kwa sisi ni mashahidi wa Yesu. Tulikuwa waovu, Yesu ametuokoa. Tulikuwa wazinzi, Yesu ametuokoa. Tulikuwa walevi, Yesu ametuokoa. Tulikuwa tumefungwa na dhambi, Yesu ametuokoa. Tulikuwa vumbini, Yesu ametubadilisha. Sisi ni mashahidi kwamba Yesu anaponya, kwa maana tuliumwa, ametuponya, alituponya. Tulikuwa na mashetani, tumefunguliwa. Sisi ni mashahidi. Nenda katoa ushahidi kwa jirani. Nenda katoa ushahidi kwa jirani. Nenda kawaambie, kawashuhudie kwamba yupo Yesu aliyenifungua mimi, atafungua na wewe. Nilikuwa sina amani, sasa nina amani. Utapata amani. Yesu atakupa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kabla tujala tulipata amani. Hata kabla tupata pesa tulipata amani. Wewe ni shahidi wa matendo makuu ya wokovu ya Yesu. Wewe ni shahidi. Mimi nilikuwa na kigugumizi, Yesu ameniponya. Mimi ni shahidi. Sisi ni mashahidi. Sisi ni mashahidi. Hatukuwa hivi kabla ya Yesu. Hatukuwa hivi kabla ya Yesu. Nenda katoa ushahidi kwa jirani. Nenda kawashirikishe faida ya kushuhudia watu habari njema ya Yesu na wao waokoke. Faida namba moja, utatembea katika nguvu za Roho Mtakatifu. Yesu yupo duniani ili kuthibitisha ushuhuda wa Yesu kwa mshuhudiaji. Yesu yupo duniani ili kuthibitisha ukweli kuhusu Yesu. Yoyote atakayetembea na jina la Yesu, atakayemhubiri Yesu, Roho Mtakatifu ataambatana naye, ataconfirm, atathibitisha mafundisho yako kwa ishara na maajabu. Hapa kanisani sio kwa ajili ya miujiza, maana sisi watu tumeshaamini miujiza ni kwa ajili ya mitaani kule, ni kwa ajili ya mitaani ili majirani waamini, ili watu waamini. Maana Yesu anataka aponye jirani yako ule mgonjwa. Akishapona majirani zenu watu wataokoka, wataamini. Piga Bwana Yesu kwa vizuri. Haleluya. Sema nahitaji kumhubiri Yesu. Sema mimi ni shahidi wa Yesu. Sema mimi ni shahidi wa Yesu. Mimi nitamtumikia Yesu. Kuanzia leo nitakwenda mitaani, nitashuhudia watu habari za Yesu, nitawaambia watu habari za Yesu. Namba mbili, kama wewe utaleta nafsi kwa Yesu, namba mbili, hautatembea tu ishara na maajabu. Mtu anasema amen, kwa maana ya kusema hautaponya tu magonjwa. Kwa maana wengine hapa mnafikiri tu mimi ndiye ninayeombea wagonjwa wanapona, lakini mtakapoanza kushuhudia habari njema za Yesu, mtashangaa kwamba upako utadhihirika kwenu. Mtashangaa Mungu atawatumia ninyi wenyewe. Hamtaona nguvu ya kuponya wagonjwa mpaka mwende mkashuhudia habari za Yesu. Roho Mtakatifu ndiye ataenda na ninyi athibitisha habari zenu kwa wale watu. Mtashangaa kuwa mnaweza kuponya wagonjwa iwe wenyewe ninyi wenyewe. Mnaweza mkaponya wagonjwa. Mnaweza viwete wakatembea kwenu ninyi wenyewe. Ishara na maajabu, mnaweza mkatenda ishara na maajabu huko mitaani. Mimi nilianza kuombea wagonjwa nina miezi miwili katika wokovu. Nikaelewa nimeokoka ili niwashuhudie watu wengine. Na nilipowashuhudia na kuwaombea, wagonjwa Wapate kwenda mbinguni, hata wao wakapate kunyakuliwa. Mpigie Bwana makofi. Haleluya, haleluya. Faida ya pili, Mungu atakuongeza.